Lakini sio hivyo ndugu zangu waandishi wa habari. Mama katika muda wake huu mdogo sana, mnaweza mkaona namna ambavyo tunazungumzia mambo ya reconciliation, maridhiano. Kwa miaka mimi ni mwanasiasa, mnajua kabisa. Enzi za nyuma kidogo shughuli ilikuwa ni tete kidogo. Kwa mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya demokrasia, mambo ya haki za binadamu. Mama amehakikisha sasa hivi siku hizi mnaona hamwezi mkaona mwanasiasa sasa hivi anafungwa, anaambiwa ni mhujumu uchumi, hamuoni viroba vya maiti vinapatikana baharini, hamuoni watu wanatekwa. Zamani kuna nasikia watu wanatekwa siku tuna maana ni mama alivyoingia amehakikisha kwamba usalama na ulinzi wa nchi hii unaimarika kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Na ile amelifanya kwa ukamilifu mkubwa sana. Lakini sio hivyo, kuna miradi mikubwa nchini. Juzi hapa nafikiri jana nadhani.
Jana.
Alikuwa anazungumzia issue ya reli yetu ya kisasa. Kwamba amekopa fedha nyingi sana. Ndio, lakini amefanya makubwa mno sana kupitia zile fedha. Lakini unfortunately wale wanaharakati wetu wapinzani kule mitandaoni kutwa wanakosoa, wanaishia tu pale kwamba kakopa, lakini hawazungumzii matumizi ya hiyo mikopo imefanya nini. Sawa? Lakini mama amesababisha sasa hivi miradi mikubwa imejengwa na nchi. Jamani, ngoja niwaambie tu kweli. Nchi sio familia. Kwamba wewe asubuhi unaweza ukatoa makochi sebuleni ukayapaka chumbani. Sawa? Nchi ni kitu kikubwa, lazima tufuate taratibu fulani fulani. Unaweza ukatumia fedha za ndani ukasema hizi ndo unaendesha miradi mikubwa kama ya reli, ya ndege au mingineyo. Sawa? Kwa hiyo kukopa hapa epukiki.
Kweli.
Sawa? Lakini sisi hatujakopa kiasi hicho. Duniani mimi nimeangalia na ni top 10 ya watu ambao wamekopa, Japan ni ya kwanza, Marekani ya 8, Tanzania hata tupo kwenye list, yani hatupo hata kwenye 50 bora tupo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa mno katika muda mchache. Tunafahamu wazi kwamba alikuta nchi ikiwa inachechemea. Alikuta nchi ambayo mtangulizi wake katika mazingira ambayo tunafahamu yote yalikuwa ni magumu sana. Unajua katika nchi ya Tanzania haijawahi kutokea rais akafariki madarakani. Kwa hiyo rais amefariki, makamu kaingia kuwa rais kwa mujibu wa katiba. Kwa akakuta nchi na majonzi. Lakini sio hilo peke yake, alikuta nchi ikiwa kwenye janga zito la corona. Lakini sio hivyo tu peke yake, duniani kote tunafahamu kulikuwa na hii vita ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo mama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke nchini, alipambana kuhakikisha kwamba anairudisha nchi katika mstari. Na tunafahamu ameanzisha falsafa yake ya R4. Kuna hiyo tuna kitu tunaita reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Hii falsafa inalenga wazi kuirudisha nchi katika utimamu wake. Kwa sababu kama nilivyosema, amekuta nchi ikiwa kwenye hali ngumu sana. Kila sekta kulikuwa na changamoto nyingi, nchi ilikuwa haijatulia. Lakini mama akaingia akafanya reforms kubwa sana. Na mimi kipekee nimekuwa mstari wa mbele hasa hasa kupitia mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba mama akiwa anahangaika na serikali yake, na mimi kama kijana wa Kitanzania namuunga mkono kwa kumtetea, kwa kumsema vizuri, kwa kuonesha yale mazuri ambayo anayafanya. Na ameyafanya mazuri sana kwa kila sekta. Tunafahamu katika nchi yetu, kwa mfano tukizungumzia issue ya diplomasia duniani. Diplomasia duniani katika miaka nyuma kidogo mnafahamu wote kwamba tulikuwa tunasema vibaya sana. Yaani mimi nilishai kwenda nchi fulani ya Ulaya, nifika mahala hata kujitambulisha nashindwa. Naogopa. Lakini sasa hivi nimeenda nchi fulani tena ya Ulaya huko huko karibuni tu mwaka huu. Nimekutana na watu nikisema ninatoka Tanzania wanasema kwa yule mama yule. Sasa nchi imekuwa imerudi kwenye heshima. Yaani mama ametuheshimisha nje. Hizi nchi, hizi ziara zake ambazo anazifanya pamoja na kutuletea maendeleo mengine, lakini ule uhusiano na mataifa mengine sasa hivi umeboreka kwa kiasi kikubwa sana. Hatusemi vibaya kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari vikubwa. Zamani ilikuwa kila ukiamka asubuhi kuna Tanzania sisi imefanya nini? Tanzania, yani kila siku ni kusema tu vibaya. Lakini sasa hivi tunasema vizuri kila siku.